Matarajio yenu hilo halipo. Leo tuna vitu viwili hivi. La kwanza, status ya wachezaji majeruhi na kuelekea mchezo wetu dhidi ya Njombe. Kwa masikitiko makubwa, kupitia kwenu ni waarifu wanachama na washabiki wetu na Watanzania wapenda mpira wa miguu kwa mechi ya juzi imeongeza majeruhi kwenye timu. Wa kwanza ni John Raphael Bocco ambaye aliumia kisigino, alikanyaga kwa bahati mbaya, kwa amepata maumivu ambayo yatamweka nje kwa siku mbili tatu hivi, hali itakayopelekea akose mchezo dhidi ya Njombe Mji utakaopigwa Jumamosi ya tarehe 21 mwezi huu. Lakini pia central defender wetu beki tunamtegemea sana Mbonde ameumia goti, maumivu ambayo yatamfanya akose karibu mechi 4 hivi, ikiwemo dhidi ya Njombe, dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia anaweza akakosa mechi zote mbili za kanda ya nyanda za juu kusini na Mbeya City na Prisons, lakini baada ya hapo atarejea. Maumivu yake madaktari mpaka ripoti iliyotoka asubuhi hii yanasema sio makubwa sana, lakini anahitaji apate muda kidogo kutumia dawa. Kama itabidi sana, kama kutakuwa na taarifa nyingine yoyote tutawajulisha, lakini kwa sasa atakaa nje kwa muda huo. Pengo kwenye timu, lakini kama mnavyojua Simba ilisajili katika kila position, iliweka wachezaji wawili. Kwa hiyo hapa central defenders, licha kwamba tunaye Mbonde, lakini yupo Juko, yupo Mwanjale, yupo Mlipili, lakini na yupo defender ambaye bado ITC yake inatusumbua, na kwa jaribu kuongea na wenzangu hapa, wanaendelea kukimbizana na ITC ya beki wetu Lupapa. Kwa hiyo kocha bado anayo nafasi ya uteuzi wa timu itakayoanza kwenye michezo ambayo beki Mbonde hatakuwepo. Pia status ya Nduda, Nduda amerejea licha ya maumivu aliyopata Zanzibar ambayo yalipelekea apelekwe India kwa ajili ya operation. Kule wakamkuta na tatizo lingine ambalo alikuwa nalo kwa muda mrefu kabla hajaja Simba. Kwa madaktari wa India wakamfanyia operation. Bahati nzuri zote zimekuwa success, kwa mafanikio makubwa sana, kwa maana 100% zilikwenda vizuri operation zake zote mbili. Lakini naye Nduda atakaa nje kwa muda sasa. Baada ya hii operation ya pili itamfanya sasa muda wa kukaa nje uongezeke. Kwa madaktari kutokea siku walomfanyia operation mpaka atakaporudi, wamesema atakaa nje kwa wiki 8. Wiki 8 maana yake tutaanza kuwa naye Nduda kwenye kikosi labda mwanzoni mwa Disemba au katikati ya Disemba. Shomari Kapombe. Shomari Kapombe, madaktari wameendelea kusisitiza aendelee kwanza kurecover taratibu. Matatizo yake ya nyonga inawezekana yalikuwa makubwa. Kwa hiyo na sisi tunawaomba wapenzi wetu waendelee kumvumilia. Ni mchezaji tuliomsajili, tuwe na matumaini naye. Tayari alishacheza Simba, kila mtu anamjua. Tunaamini muda ambao madaktari wamesema tumvumilie, na sisi tuendelee kuwaomba wapenzi wetu waendelee kumvumilia, kwa sababu ni majeruhi na bahati mbaya majeraha yake aliyapata wakati akiitumikia nchi. Nadhani kwenye mchezo dhidi ya Rwanda hawa Wanaotumikia nchi yao wanaumia katika mechi kama hizi, ni sawa na kuitumikia klabu yako tu. Kwa hiyo sisi kama club tutaendelea kumhudumia kuhakikisha kwamba Shomari Kapombe kama walivyo majeruhi wengine anarudi kwenye kikosi haraka iwezekanavyo. Ningewaomba tumpe muda na timu ya matabibu inaendelea kushughulika na tatizo lake.